Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Ubunifu wa huduma za Benki ya ABC pamoja na mipango yetu madhubuti imepelekea kutambuliwa na wadau mbalimbali ambao wametupatia tuzo mbalimbali katika sekta hii ya fedha. Mwaka 2017 na 18, Mheshimiwa Mufti, tulipata tuzo ya The Most Emerging Bank in East Africa through the Bank of Africa. Tuzo hii ilitolewa pale jijini Nairobi katika miaka hii miwili, nasi tunajivunia kwamba tulitambuliwa kama benki ambayo inachomoza katika kuhakikisha kwamba inaleta mafanikio katika sekta ya kifedha katika nchi yetu. Lakini pia huduma zetu za kadi ya malipo ya kabla au prepaid card ambazo ni maalum kwa wateja kufanya miamala bila kuwa na akaunti na kwa njia salama na nafuu kwa malipo ya njia ya mtandao na kwenye mashine za malipo yani POS, zimetambuliwa na kupewa tuzo na visa kwa miaka mitatu mfululizo. Katika nchi yetu nina furaha kusema kwamba tumepata hizi award au tuzo za prepaid card na kwamba kadi zetu zimeongoza katika kutoa huduma ambazo ni nzuri na salama. Na tuzo hii ambayo imeitwa kwa jina la Leading E-commerce Transaction Award katika soko letu la Tanzania ni awadi ambayo pia tunajivunia kwamba imetuweka katika eneo zuri tunapokuja kwenye swala la innovation. Kadi hii ambayo tunaizungumzia ni kadi nzuri ambayo wateja wetu wengi wamekuwa wakiitumia na inapatikana katika sarafu 6 tofauti, na sarafu hizi ni pamoja na shilingi ya Kitanzania, dola ya Kimarekani, randi ya Afrika Kusini, paundi ya Uingereza, euro ya Ulaya pamoja na ile ya Kichina inayoitwa yuan. Hii ni ishara tosha ya kwamba wafanyakazi wa Benki ABC wanajitoa kuhakikisha tunawapa wateja wetu huduma bora kwa gharama zinazoendana na uhalisia wa soko la Kitanzania. Mheshimiwa Mufti, hata hivyo hatukuweza kupata mafanikio haya bila kuwa na wateja wetu. Na hili ndilo la msingi sana. Mafanikio haya yote tunayoyataja hapa yametokana na kile ambacho wateja wetu wamekifanya pamoja nasi. Hivyo kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Banki ABC Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wateja wetu wote kwa kuchagua Banki ABC kuwa benki yenu. Asanteni sana. Sambamba na hayo yote tuliyoyaeleza hapa katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya kijamii, tumeshirikiana na Wizara ya Afya wakati wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika kutoa huduma ya bima ya afya kwa watoto yatima, kushirikiana na taasisi ya Mheshimiwa Stella Ikupa wakati huo akiwa ni waziri katika kukuza uelewa wa huduma za jumuishi za kifedha kwa watu wenye ulemavu. Tunaendelea kushirikiana na TAMISEMI katika ujenzi wa vyoo na vyumba vya madarasa ya shule mbalimbali nchini. Hizi zote ni shughuli ambazo Mheshimiwa Mufti tunazifanya kuhakikisha kwamba tunaigusa jamii yetu, pamoja na kwamba tunafanya biashara, lakini jamii inayotuzunguka mbali na wateja ni jamii ya muhimu sana, na hatujawa nyuma katika kuiangalia jamii hii. Nichukue fursa hii pia kudokeza Mheshimiwa Mufti kuwa Banki ABC iko tayari kushirikiana nanyi kama taasisi ya dini ili kuleta matokeo chanya kwa jamii ya Watanzania wote. Kwa kuwa leo sio siku ya hotuba ndefu, lengo letu kubwa ni kushiriki kwa pamoja kwenye ibada hii ya iftari. Kwa heshima kubwa naomba niishie hapa na nikukaribishe mgeni rasmi Mufti wa Tanzania pamoja na wageni wote, tujumuike kwa pamoja kama ishara ya upendo. Asanteni sana kusikiliza. Asalamu alaikum.
Nilisoma maelezo ya benki yaliyotangulizwa na pia nimekusikia hapa juu ya huduma ambazo zinatolewa na benki hii. Kwa kweli zimenishawishi sawa nikawa mteja wako inshallah. Umeonesha ukarimu wewe na watu wako walio chini yako, umeonesha namna unavyojenga mahusiano na jamii. Labda nikujulishe tu kwamba mwezi wa Ramadhani Kwa sisi Waislamu ni chuo cha kuwafundisha watu ukarimu, na wewe umeonyesha ukarimu. Ni chuo cha kuwaunganisha watu, na wewe umetuunganisha leo hapa, tumekusanyika watu aina mbalimbali. Kwa hiyo wewe umeingia katika chuo hiki ukawa umeifasiri maana kamili ya Ramadhani kama kwamba wewe ni mmoja katika mashehe wa Kiislamu. Mimi niwatie nguvu wateja ambao wanapata huduma katika benki hii waendelee pia kutoa taarifa nzuri na njema kwa watu wengine waweze kujiunga katika benki hii, wawe ni wateja vile vile. Lakini ni mweleze Mungu ana mambo yake, ana mambo ya kulipa watu. Mwenyezi Mungu analipa kufuatana na amali za watu. Ukiwa mwema utalipwa kwa yale mema yako uliyofanya, na mimi nina hakika kwamba benki yako itastawi kutokana na mambo haya ambayo unayafanya, kwa sababu hao wote waliofuturu leo hapa, kina baba na kina mama, wao wamepata sharafu na utukufu mkubwa, na dua zao zitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atakunyanyua na atakuondoshea makero wewe na mkubwa wako pamoja na wafanyakazi wengine wote wa benki hii. Mwenyezi Mungu atawanyanyua. Na katika watu ambao dua zao zinaitikiwa pale pale ni mtu aliyefunga. Mtu aliyefunga akimwomba Mungu mara tu baada ya kufungua, Mwenyezi Mungu anakubali dua yake.
Mimi naitwa Ibrahim Mohamed Mamun, niko Benki ABC, upande wa Treasury, upande wa hazina. Mwika leo hapa na Sheikh Mufti muda sio mwingi uliopita kwa kufanya iftar na wageni wetu. Jukumu sana la hili zoezi ni kujumuika na Waislamu na kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama unavyoona tumeweza kufuturisha wateja wengi tu pamoja na Sheikh Mufti, tukapata dua zake na ni upendo kutoka Benki ABC kwa wateja wake kuwaridhia na kusema kwamba tunawashukuru kwa msaada wenu, kwa kuwa nani wateja wenu. Naam.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.